Ya jana ilikuwa ni siku ya kwanza ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, na viongozi wetu mbalimbali walitawanyika maeneo mbalimbali walau kuanza kampeni, lakini uzinduzi rasmi ambao tunategemea kuufanya utafanyika kesho na utaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Tutazindua kesho tarehe 22 mwezi wa 11 2024 katika viwanja vya Mabatini shuleni. Kwa hivyo uzinduzi wetu rasmi ni kesho, na makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu ndio atatuongoza kwenye uzinduzi huo.
Pengine ni yapi hasa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mnatazamia wanachama wenu wataweza kuyasikia pindi ambapo makamu wa chama atakapohutubia wananchi hapo kesho?
Basi ni kwamba mnafahamu vizuri makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu ni mjuzi mkubwa kabisa mzuri wa mambo ya mifumo ya utawala hasa maeneo ya serikali ya mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo kwa sababu ni mtaalamu wa mambo hayo, atakuja kufafanua na atatoa elimu nzuri sana kuhusu masuala ya serikali za mitaa na umuhimu wa serikali za mitaa na wajibu wa wananchi katika kuzisimamia hizo serikali za mitaa. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba moja ya jambo ambalo atalitolea ufafanuzi vizuri ni muundo na mfumo kwa ujumla wa utawala kwa maana ya serikali za mitaa na serikali kuu. Lakini pili, naamini atatoa changamoto nyingi na kasoro ambazo zipo kwenye mifumo yetu, kwa sababu yeye ana mambo mengi. Naamini wananchi watapata vitu vingi sana ambavyo ni muhimu kwa ustawi wa taifa letu.
Tundu Lissu anawasili mkoani Mwanza, anakuja akiwa ameongozana na viongozi gani wengine wa kitaifa ambao watawasili pengine katika zoezi hilo?
Kwa sasa hivi yeye tayari tunapoongea yuko kanda ya Serengeti, mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara, na tayari ameshafika Tarime, ametokea Lamadi asubuhi hii, na akimaliza Tarime atakuja sasa, ataanza kurudi Mwanza. Kwa hivyo yuko peke yake, lakini sisi wenyeji wake kwa maana viongozi wa kanda tutampokea kwa ajili ya shughuli ya kesho.
Nataka kujua sasa, mnampokea Tundu Lissu ambaye anawasili hapa mkoani Mwanza, mkutano ambao anatazamiwa kuufanya hapo kesho ni mkutano ambao mmepanga kwamba utafanyika muda gani?
Mkutano wetu tumepanga uanze majira ya saa 7 mchana na utakwenda mpaka saa 12 viwanja vya Mabatini, uwanja wa shule wa Mabatini pale ndo tutafanyia, na karibu tu na maeneo ya mlango moja tu, ukifika pale utakuwa umeshafika. Kwa hivyo mimi nitumie pia nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote hususa wa jiji la Mwanza, Nyamagana na Ilemela. Tunawakaribisha sana kwenye mkutano huo, utakuwa ni mkutano wa kihistoria. Fahamu kwamba 2019 hatukufanya kampeni kabisa ya uchaguzi wa serikali ya mitaa kwa sababu chama chetu kiliondoka kwenye uchaguzi huo. Sasa ni uchaguzi ambao unafanyika baada ya miaka takriban 5. Kwa hiyo mambo mengi yatafanyika na wagombea wetu wengi watakuwepo kwa ajili ya kuomba kura kwa wananchi.